Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la tano, kipindi cha Kwaresma, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya 3 mpaka ya 9 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 8 aya ya 51 hadi ya 59. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema, mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa? Nao manabii wamekufa, wajifanya u nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe, utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu, ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu katika Kristo, katika somo hili la Injili, naomba tutafakari pamoja nami juu ya dhamira moja kati ya nyingi zilizopo katika somo hili. Dhamira ya kufa kama tulivyoisikia katika Injili. Kufa yaweza kuwa na maana nyingi, pengine mwili kutengana na roho au kufa kiroho. Tutafakari kuhusu kufa kiroho. Je, kufa kiroho maana yake ni nini? Kufa kiroho ni pale ambapo dhamiri au utashi wetu ambao unatuongoza kujua lipi jema tulifanye na lipi ni baya tuliache, zinakuwa butu au mfu, hivyo tunashindwa kufanya lililo jema ambalo linaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Katika Injili tunaona Kristo anatoa ahadi kuwa wale ambao wataliishi neno lake, yaani kutenda mapenzi ya Mungu, hawataonja mauti milele. Kristo anaongelea mauti ya kiroho. Ndiyo maana Wayahudi walishindwa kumwelewa anachomaanisha, kwa sababu huenda dhamiri zao zilikuwa mfu, hivyo wakashindwa kujua ni nini Kristo alikuwa anamaanisha. Ndiyo maana wakamwambia kuwa ana pepo, kwani Ibrahimu pamoja na manabii wengine wamekufa, japokuwa walimtumainia Mungu. Je, tujiulize sisi Wakristo wa kipindi hiki, hatufanani na Wayahudi? Je, tunaelewa neno la Mungu na kuliishi? Je, tuone ni matokeo yapi kati ya mengi yanaweza kusababisha na sisi tufe kiroho, tushindwe kutambua neno la Mungu, tushindwe kutambua yale ambayo Kristo anatufundisha. Huenda ikawa ni kukosa utulivu wa akili, hivyo kupelekea kusema vitu kinyume na ukweli, kama katika Injili Wayahudi kumwambia Kristo kuwa ana pepo. Au huenda ni kutoa mawazo ambayo yanabomoa imani za watu na umoja wao katika mazingira tunayoishi.
Au huenda pia kutoa maamuzi yatokanayo na hasira, tuhuma za uongo pamoja na mawazo ya kulipiza visasi. Au pia ni kukosa utulivu wa moyo, hivyo tunashindwa kuzuia hasira zetu na kutenda mambo kinyume na mpango wa Mungu. Huenda ni matendo ya kimwili yametuandama kadiri ya waraka wa Paulo kwa Wagalatia ile sura ya 5 aya ya 19. Matendo hayo kama ufisadi, uchafu, uadui na mengine kama hayo. Ndugu zangu, twaweza kufanya nini ili tusife kiroho? Kama Kristo alivyosema katika Injili, atakaye liamini neno lake hatakufa milele. Hivyo yatupasa hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma kuyaishi yale ambayo tunafundishwa na Kristo kupitia neno lake na mafundisho ya kanisa kama kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frate Florence Michael Edward wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.